Hello. Ili ufanye biashara kuna vigezo na mambo ambayo kwamba lazima ukidhi ili uweze kufanya shughuli zako. Na moja katika hayo mambo ni TIN ama TIN number. Maana TRA wanahitaji kukutambua na kulipa kodi. Na kama hujawasilisha document sahihi TRA, hii husababisha muda wa kupata TIN kuwa mrefu zaidi. Hivyo basi, leo tutafahamishana documents gani kuwa nazo ili ukamilishe na kupata TIN ya biashara yako. Kabla ya kuendelea zaidi, naomba like na subscribe channel hii. Awal ni barua ya serikali za mitaa. Unahitaji barua ya utambulisho kutoka katika ofisi ya serikali za mitaa, na unaweza kupata barua hii kwa kufika ofisi ya serikali za mitaa, na wafahamishe tu unahitaji barua hii, wataandaa, maana wao ni wazoefu na kwa hakika wewe si wa kwanza. Na mwisho unaweza kulipa gharama kidogo sana, lakini barua hii ni lazima itoke eneo ambapo biashara ipo au ofisi za biashara ilipo. Tujalie mfano biashara yako ipo Msimbazi, lazima uchukue barua hii Msimbazi na si pengine popote. Jambo la pili ni mkataba wa pango. Ukiwa na biashara, maana yake ni kwamba ipo sehemu ya biashara au fremu husika ambapo biashara itafanyika. Na hii maana yake lazima kuna mkataba baina ya mmiliki wa sehemu husika na wewe au biashara yako. Hakikisha mkataba husika una mambo haya ili usipoteze muda wako katika kupata TIN ya biashara. Jina la kampuni au biashara yako lazima liwepo kwenye mkataba. Jina la mwenye nyumba au pango au fremu husika lazima liwepo ndani ya mkataba. Kiasi cha kodi kwa mwezi au mara nyingine thamani ya mkataba husika. Ikisha kuna muda wa mkataba, na mwisho sahihi ama saini ya mwenye pango na wewe lazima iwepo kwenye mkataba. Hati ya pango au uthibitisho wa umiliki wa pango. Hii inahusu wale wanaomiliki sehemu zao za biashara. Na kama wewe ni mmiliki wa sehemu au pango la biashara, maana yake ni kwamba huna mkataba na mtu, maana ni mali yako. Lakini TRA wanahitaji uwasilishe uthibitisho juu ya umiliki wa sehemu yako ya biashara ama ni pango kwa ajili ya biashara yako. Kwa kawaida TRA watahitaji hati ama title deed ya pango au frame au sehemu husika ya biashara. Na ikitokezea huna hati, basi utoe taarifa au documents nyingine ambazo zinaweza kuthibitisha umiliki wako juu ya sehemu husika. Kopi ya kitambulisho. Sasa ili kukamilisha taratibu za kupata TIN ya biashara, lazima uwasilishe kopi ya kitambulisho. Maana TRA wanahitaji kujua au kufahamu mmiliki wa biashara husika. Kitambulisho inaweza kuwa moja katika haya: kitambulisho cha taifa au kadi ya NIDA, kadi ya mkaazi Zanzibar, kadi ya mpiga kura, passport yako kama unayo. Haya yote yanaweza kukidhi sehemu ya kitambulisho. Ukikamilisha taratibu ama hatua hizi, utaweza kupata TIN ya biashara. Mara nyingine TRA huenda wakahitaji taarifa zaidi ili watoe TIN, lakini kwa uchache hivi ndivyo wanavyohitaji. Baada ya kupata TIN ya biashara, unatakikana kuitundika TIN sehemu ambayo kwamba inaweza kuonekana, yani katika eneo lako la biashara, na hakikisha mtu yoyote anaweza kuingia na akaitizama mara moja. Shukran.